Muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Tulishatoa pia mwongozo wa kuhusiana na mazishi. Mwongozo huu unaendelea kufanya kazi kama kawaida. Tunashauri kwenye maeneo ya mazishi watu wasiwe wengi na hiyo ziwe fupi ibada za mazishi. Tumekuwa tukishauri sana isizidi nusu saa hadi saa moja. Lakini wananchi pia wawe wachache, wasiwe wengi sana, na kama mnakaa hawamkatazwi kukaa, lakini muwe umbali wa mita moja moja na muwe wachache. Kwenye mashule yetu tumeshatoa mwongozo wa mashule. Niwaombe walimu wakuu wa mashule yote waendelee kuzingatia kwa watoto wetu. Watoto wetu tumeshaelekeza kwamba wanawe mikono kwenye mashule. Kwa hiyo waandalie maji kwenye mashule yetu ya kunawa na ndoo za maji kwenye mabweni yao, nje ya mabweni yao na madarasa. Lakini pia uvaaji wa barakoa kwa wale ambao wanaanzia miaka 8 na kuendelea na ambao hawana matatizo ya kiafya ya kuwazuia kuvaa barakoa. Lakini vile vile walimu wetu mamatron na patron wao wanakagua kwenye mabweni ya watoto hawa kama hayo wanayatekeleza. Haizuii watoto kufanya mazoezi. Isije kawa sababu ya watoto kutokufanya mazoezi. Kila mmoja kama anataka kufanya mazoezi afanye mazoezi, atatoa barakoa yake, atafanya, akirudi anavaa, anaoga, anavaa barakoa yake. Lakini vile vile ni shauri, kipindi hiki si shauri, kipindi cha mwafaka kwa ndugu au wazazi kwenda kutembelea watoto kwenye visiting days au graduation. Si muda wa mwafaka sasa hivi. Ofisi zetu za serikali kama nilivyosema huku mwanzoni, na zenyewe zizingatie masharti ya kuweka miundombinu ya watumishi kunawa, kupimwa joto na kuvaa barakoa na kuwa na sanitizers kwenye maeneo ya kazi. Lakini elimu pia iendelee kutolewa kwenye hizi taasisi zetu. Watendaji wote ni waombe masio walisimamie hilo. Kuna wizara moja kule Dar es Salaam imefanya vizuri sana kwenye hili eneo la kusimamia watumishi wake. Wizara ya Fedha kule Dar es Salaam, nani Dodoma kule. Wao ukifika kwenye geti kuna detector ya kukuonyesha kwamba inakuruhusu kama umevaa barakoa. Ile detector inakuruhusu uingie kama una barakoa, kama hauna barakoa haikuruhusu. Mkienda hazina kule Dodoma mtaikuta. Ningependa taasisi zote ziige huo mfano. Niwapongeze sana Wizara ya Fedha kwa kulifanya hilo kule makao makuu Dodoma, kwa sababu hilo ni zoezi ambalo linamwelekeza mwananchi kufata bila kutumia nguvu. Lakini vile vile kama nilivyosema kwenye ofisi zetu tunaweza kutumia Zoom meetings na kukaa kwa umbali na kwenye maeneo ya wazi tunapofanya mikutano yetu. Mwisho niendelee kuwashukuru wananchi ambao wamekuwa wakiitikia miongozo yetu 16 na huu wa 17 tangia mwaka jana. Bado tuko katika vita ya kupambana na corona, na kama niliwahi kusema siku za mwanzo, ugonjwa wa corona ni wa kuishi nao, hautatoka leo. Awamu ya 5 ya serikali zetu na awamu ya 6 zimeendelea kupambana. Kwa hiyo tuitikie kupambana kwa kuitikia wito wa viongozi wetu. Mheshimiwa Rais ameshasema sana, makamu wa rais, waziri mkuu, waziri wetu na viongozi wengine, tuitikie wito, tuwe na utii.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena Kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.